Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, OFMC Cap, Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko Asizi Mendonka, mapadri mliotuongozea ibada hii, Padre Joseph Mlacha, wapendwa watawa wa kike na wa kiume mliopo katika ibada hii, mpendwa katekista Justine Mrema, viongozi wa halmashauri ya walei parokia Mikocheni, wapendwa wanakipaimara, waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi wazazi na walezi wa wanakipaimara tunaleta shukrani zetu kwa siku hii ya leo ambao Mungu ametujalia watoto wetu wamepata kipaimara. Awali ya yote, sisi wazazi na walezi wana kipaimara tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya siku hii ya leo ambayo ni ya kipekee sana hasa kwa wana kipaimara. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru kwa namna pekee kwa kukubali kuwapatia watoto wetu wapatao 25 sakramenti takatifu ya kipaimara. Tunakushukuru, asante sana Baba. Tunawashukuru paroko na paroko msaidizi kwa kuwalea watoto wetu kiroho na kimwili kipindi chote cha mwaka mzima wa mafundisho ya kipaimara, hasa mafundisho ya vitendo kama kwenda hija Bagamoyo, kuanzisha ibada ya watoto pamoja na kuanzishwa kwa kwaya ya watoto na mambo mengine ambayo yamewaandaa watoto hawa kuwa askari kamili wa Kristo Yesu. Asanteni sana Baba, Mungu awabariki. Tunashukuru pia Frateri Joseph na katekista Justin kwa kujitoa kwenu kuhakikisha watoto wetu wamejiandaa vyema kwa siku hii ya leo. Tunawashukuru kwa namna pekee Masista Esther Dimoso na Emanuela Mkonda kwa kuwapatia mafundisho ya imani Katoliki watoto wetu, hasa kwaya na mafungo, pamoja na kuwafundisha umuhimu wa namna wa maana ya sakramenti za Kanisa Katoliki la Mitume. Masista, tunasema asante sana. Tunawapongeza watoto wetu 25 kwa kupata sakramenti takatifu ya kipaimara. Katika sakramenti ya kipaimara kuna mapaji 7 ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu anampatia Mkristo ili yamuongoze katika kumtafuta Mungu wake. Moja ya paji hilo ni akili. Zaburi ya 14 mstari wa 2 inasema kwamba toka mbinguni Bwana alichungulia wanadamu aone kama yupo mwenye akili amtafutaye Mungu. Sisi wazazi na walezi wenu watoto tunawaagiza kutumia paji la akili mlilopewa leo na Mungu mwenyewe kupitia mikono ya mtumishi wake Baba Askofu Mkuu, kusali kila wakati, kushiriki sakramenti za kanisa hasa kitubio na Ekaristi Takatifu na matendo ya huruma, na hasa pia kwenda kwenye jumuiya. Sisi wazazi na walezi tunaahidi kuendelea kuwalea watoto hawa kikamilifu kwa kushirikiana na kanisa katika malezi ya Kikatoliki kama neno lisemavyo katika kitabu kile cha Mithali sura 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakutakia utume mwema na baraka za Bwana wetu Yesu Kristo zikakuongoze katika utume wako. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sisi wazazi tumeandaa zawadi kidogo kama tunda la shukrani kwa kanisa, walezi wa watoto wetu watambue kwamba sisi nasi tumewajibika kwa upande wetu kwa kusema asante kwa namna moja au nyingine. Naomba nikabidhi zawadi hizi.
Wafuatao naomba niwaite hapa ili msogee mpokee zawadi zenu. Katekista Justin kama yupo, pigieni makofi, huyu kafanya kazi kubwa sana. Pastor Joseph, namuomba Sister Esther